Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa Toronto Online TV, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha Elimika, na siku hii ya leo tutakwenda kujifunza namna bora ya ufugaji wa kuku wa asili. Labda nianze tu kwa kusema ufugaji wa kuku wa asili sio umaskini, ingawaje zipo tafsiri tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu kwamba wale wanaofuga kuku wa asili ni watu maskini, ni watu ambao hawana mbele wala nyuma, labda wamekosa la kufanya. Lakini inawezekana hizo ni lugha tu za mtaani ambazo wakati mwingine zimekuwa zikiwakatisha watu tamaa kutaka kufanya au kuingia kwenye shughuli hii ya ufugaji wa kuku wa asili, licha ya kwamba unakuta mtu kwenye nyumba yake au kwenye eneo ambalo anaishi ana eneo la kutosha ambalo anaweza kalitumia kwa ajili ya ufugaji wa kuku, lakini kwa sababu kumekuwa na hii dhana ambayo imekuwa ikitamkwa au ikisemwa na wengi kwamba ufugaji wa kuku wa asili ni kupoteza muda, basi wengine wamekuwa wakikata tamaa. Lakini wapo baadhi ambao wamekuwa wakithubutu na kuingia moja kwa moja kwenye wazo hili la ufugaji wa kuku, wakianza na kuku wachache, wakianza na kuku wawili, kuna wengine wameanza na kuku 10, kuna wengine wameanza na kuku 50 kulingana na uwezo waliokuwa nao. Lakini ukweli ni kwamba ufugaji wa kuku wa asili ni biashara moja nzuri sana na haihitaji mtaji mkubwa, kwa sababu kwa tafsiri ya haraka haraka, ukiwa na eneo nyumbani kwako unaweza ukaanza na kuku kwa idadi hiyo ambayo nimesema, na kama wale ambao unakuta tayari wameshaweka uzio, labda wana uzio wa ukuta au wana fensi za waya au fensi za majani, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuanza ufugaji huu wa kuku. Na usianze na kuku wengi, kwa hawa kuku wa kienyeji. Na kwenye nyumba nyingi ambazo nimepata nafasi ya kuingia, nimeona familia zilizo nyingi zinafuga kuku. Lakini wanafugaje kuku? Kwa sababu wengi wanafanya shughuli hii kwa mazoea, kwa sababu mjomba, babu, bibi pengine alikuwa anafanya shughuli hizi za ufugaji wa kuku. Lakini chochote ambacho unakifanya kwa mazoea, mwisho wa siku tija yake huwa ni ndogo. Na ndio maana tunahimiza sana kupitia programu yetu ya ufugaji wa kuku, yani Kuku Project, uweze kufuga kwa tija, hata kwa kuku wachache ulionao waweze kukupa matokeo mazuri mwisho wa siku. Na kwa utangulizi kwa siku hii ya leo tutajifunza mambo machache kuhusiana na ufugaji wa kuku wa asili. Tutakwenda kuangalia kuku wa asili ni kuku wa aina gani. Eneo la kwanza, faida za kufuga kuku wa asili. Labda hawa kuku wa asili ni kuku aina gani? Lakini vile vile tutakwenda kuangalia sifa za kuku wa asili, wana sifa gani? Kwa sababu wakati mwingine mtu akisikia kuku wa asili anakuwa na mawazo ya mbali, kuku wa asili ni kuku aina gani? Lakini vile vile tutakwenda kuangalia mifumo ya ujengaji wa mabanda ya namna ya kuwafuga hawa kuku wa asili. Inawezekana wewe ukawa unafuga kuku nyumbani kwako, wanalala chumbani, kuna sehemu nyingine kuku wanalala jikoni, lakini hapa tutakwenda kuangalia mifumo au namna gani ya kuweza kujenga mabanda rahisi ambayo yatatusaidia kwa ajili ya ufugaji wa kuku wa asili. Hebu labda tuanze tu kwenye faida za ufugaji wa kuku wa asili. Kwanza, faida ya kwanza ni chakula, kwa maana ya nyama. Watu wengi ambao wanafuga kuku wa asili inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kutumia kuku, nyama ya kuku kama kitoweo. Mgeni anapokuja unaweza usiumize kichwa sana. Inawezekana ukawa huna fedha taslimu kwa ajili ya kwenda kununua kuku, lakini kama unao kuku wachache kwenye banda lako au kwenye eneo ambalo unafuga, inakuwa ni rahisi kwenda kukamata na kuweza kuandaa hicho kitoweo kwa ajili ya familia au kwa wageni ambao wanakuwa wamekutembelea kwa siku hiyo. Lakini faida ya pili ni kwenye upande wa mayai. Hawa kuku wa asili kama utawafuga vizuri kwa wastani, kuku mmoja kwa mwaka na uwezo wa kukutengenezea mayai 100 mpaka 150. Na hii ni kulingana na namna ambavyo utakavyokuwa unamfuga, kulingana na masomo ambayo tutakuwa tumekupitisha kwenye kipindi cha leo. Kwa hiyo kwenye upande wa mayai, mathalan unaweza ukawa na kuku 50. Au kuku 50, piga hesabu tu kila kuku kwa mwaka kuletee mayai 100. Na chukua wastani yai moja la kienyeji kwa sasa hivi labda liuzwe shilingi 700. Unaweza kuona Kuku atakapoanza kutaga kwa kipindi chote hicho, kwa hao kuku 50 wanaweza kwa kuingizia kiasi gani kwenye upande wa mayai. Lakini faida nyingine ni mbolea. Kinyesi cha hawa kuku ni mbolea nzuri sana kwenye mazao, kwenye mboga mboga. Kwa hiyo unaweza ukakusanya kinyesi hiki ukatengeneza bustani yako ukaendelea kurutubisha mazao au mboga mboga kwenye eneo lako. Hiyo ni faida nyingine ambayo watu wanaweza kaiona ni ndogo, lakini ni kubwa, kwa sababu unaporutubisha haya mazao au hizi mboga mboga, mwisho wa siku utazitumia wewe mwenyewe kwa familia yako, lakini zinapokuwa kwa wingi utaziuza kwa bei nzuri sokoni, kwa sababu wahitaji wa mboga za majani ni wengi. Lakini zinastawishwaje? Unaweza ukaondokana na matumizi ya hizi mbolea za kemikali ukaanza kutumia kinyesi cha kuku ambao unawafuga wewe mwenyewe. Lakini faida nyingine ni tunazungumzia sasa kipato, kwa maana ya kwamba unachagua kuku ambao wamefikia hatua ya kuuzwa kwenye banda lako na kuwaingiza sokoni, ambapo hapa sasa mfugaji ndo anaweza akaiona ile faida kubwa zaidi, kwa sababu kwa wastani kwa sasa hivi, kwa miaka hivi karibuni, kuku wa kawaida kabisa anauzwa kuanzia shilingi 15,000, 18 mpaka 22,000 kulingana na uzito wa kuku, kulingana na eneo, kulingana na mazingira kadha wa kadha ambayo wakati mwingine anamfanya muuzaji anaweza akatengeneza bei ya kuku ambao anawaingiza sokoni. Hizo ndio faida za awali kabisa za kuku hawa wa asili ambao wewe unanitazama sasa hivi unaweza ukaanza kuwafuga kwenye banda lako. Sasa hebu tuangalie kwa uchache kabisa kama nilivyosema, namna ya kuweza kuwafuga hawa kuku kwa kuzingatia maeneo. Lakini kingine ambacho nafikiri ni kizuri mtazamaji ukakifahamu, ufugaji wa kuku wa asili hauhitaji gharama kubwa kama ilivyo kwa hawa kuku wengine. Ni gharama ndogo sana kwa maana ya maandalizi ya chakula, kwa maana ya pumba, mashudu. Lakini sifa ya hawa kuku wana uwezo wa kujitafutia chakula wenyewe. Kama una eneo kubwa ambalo tayari umeshaliwekea uzio, kwa unaweza ukawaachilia wale kuku wako wakawa wanakula chakula kidogo ambacho umekiandaa kwenye vyombo maalum, lakini baadaye wakaweza kwenda kujitafutia chakula kwenye maeneo au kwenye eneo ambalo tayari wewe umeliandaa hapo nyumbani kwako. Kwenye aina ya kuku, zipo aina nyingi sana za kuku kulingana na eneo ambalo unaishi. Kuna wengine wanapenda kufuga kuku aina ya kuchi, kuna wengine wanapenda kufuga kuku wa umbo la kati, kuna wengine wanapenda kufuga kuku wale kishingo, lakini kuna kuku wale kibwenzi, kuna kuku kibutu na aina mbalimbali za kuku. Kuna wale nungunungu ambao wana manyoya ambayo yamechachamaa. Hizo ndizo aina mbalimbali za kuku asili ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu mengi hapa nchini Tanzania. Sasa inategemea wewe kwenye eneo lako unaloishi wanapatikana kuku wa asili wa aina gani. Baada ya kuangalia hizo aina mbalimbali za kuku na faida zake, hebu sasa tuangalie ujengaji wa mabanda, namna watu wanavyofuga kuku. Ukweli ni kwamba watu walio wengi ambao wanafuga kuku wa asili wanafuga kwa njia ya kawaida kabisa. Yaani mtu anaamka asubuhi, akifungua mlango kuku atapishana nao mlangoni, kama iwe ni jikoni au wengine wanalala nao chumbani. Unapishana nao asubuhi, wanaondoka wanakwenda kujitafutia chakula. Ikifika jioni, wewe unaporudi, wale kuku na wao wanarudi, wanatafuta eneo gani sasa tulipolala jana, wanaingia kama ni uvunguni ya kitanda, kama ni jikoni, kama ni kwenye makochi. Kuna sehemu moja nilipita kuku wanalala mpaka juu ya makochi, mpaka kwenye vihenge vya unga. Haya ndio maisha ya kuku wengi ambao nimekutana nayo kwenye nyumba nyingi ambazo nimepita. Na huyo mtu anasema mimi nafuga kuku na wananiingizia kipato. Sasa fikiri mtu wa namna hiyo akijengewa uwezo akapata elimu hii, ni kwa kiasi gani anaweza akaboresha ufugaji wa kuku alionao. Sasa kuna aina tatu za ufugaji wa kuku ambazo nitakupitisha kwazo ili uweze kuchagua kati ya hizo ni ipi ambayo wewe unaweza kuitumia. Aina ya kwanza ni ufugaji wa kuku kwa njia ya huria, na aina hii ni ile ambayo tunasema wewe mfugaji unatengeneza banda ambalo unaligawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo kuku watakuwa wanalala nyakati za usiku, na sehemu ya pili ni ile ambayo kuku watakuwa wanashinda nyakati za asubuhi, mchana mpaka kufikia hiyo jioni. Gharama zake huwa ni ndogo sana, kwa sababu unatengeneza banda kulingana na malighafi inayopatikana kwenye eneo lako. Kuna maeneo mengine tumekuta watu wanatengeneza mabanda kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe, kwa kutumia fito, kwa kutumia tope. Kwa hiyo kulingana na malighafi ambazo zinapatikana kwenye eneo lako, unaweza ukatengeneza banda zuri la kuku, kwa maana ukaanza ufugaji huria, ukaondokana na ule ufugaji wa mazoea wa kuku wanaondoka asubuhi, wanakwenda wanajichunga wenyewe, wanarudi jioni. Kwa hiyo gharama za utengenezaji wa hili banda kama unavyoona kwenye picha hapo, gharama zake ni nafuu sana. Lakini kwenye huu ufugaji ambao nimeuzungumzia mwanzo, ule wa mtu anaamka asubuhi na kuku zinaondoka zinakwenda kujitafutia, hasara ni kubwa sana, kwa sababu kuku anaweza akaenda kwenye maeneo hayo akakutana na wanyama ambao ni uharibifu, akakutana na mwewe ambao mwisho wa siku kama ulianza na kuku 50, baada ya siku 30 ukajikuta umebakiwa na kuku 10 au 15, au wakati mwingine kuna maeneo mengine naenda napata shuhuda, anasema mimi vifaranga nilikuwa navyo 30, lakini kwa sababu naviachia vinakwenda kutembea, mwisho wa siku nimejikuta nabakiwa na vifaranga 6, au mwisho wake unakuta hauna kabisa vifaranga. Kwa hiyo hizo ndizo hasara ambazo zina mtu ambaye anafuga kwenye ufugaji ule wa mazoea ambazo anakutana nazo. Kwenye huu ufugaji wa nusu huria, kama nilivyosema, hilo banda litajengwa. Hakikisha sehemu ambapo unajenga banda hakuna upepo mkali, eneo ambalo halituamishi maji, yani kusiwe na unyevu unyevu, na hii yote itaweza kusaidia kutengeneza afya bora kwa ajili ya kuku wako ambao unawaweka kwenye hilo banda lako. Ujenzi wa banda hili kwanza unatumia eneo dogo kwenye nyumba yako au kwenye uwanja wako ulionao. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwatunza wale kuku kwa sababu hawatawanyiki kwenda huku na kule. Kwa hiyo vile vile ni rahisi kuweza kuwahudumia kwenye upande wa chakula, kwenye upande wa maji, kwenye upande wa chanjo, kwenye upande wa uangalizi wa vifaranga. Inakuwa ni rahisi kwa sababu ni eneo ambalo umelitenga na unaweza kulitembelea mara kwa mara. Upotevu wa vifaranga unakuwa ni mdogo kwa sababu tayari watakuwa kwenye eneo ambalo lina uzio kwa maana ya hiyo nusu huria. Ufugaji mwingine ambao natamani sana tuweze kuangalia ni ule ufugaji wa ndani. Sasa ufugaji wa ndani una gharama kidogo, kwa sababu hapo utalazimika kutengeneza banda ambalo utalazimika kuliezeka vizuri, kuku wako wasitoke. Na ufugaji huu wale wenye fedha mara nyingi huwa ndio wanaotumia. Kwa hiyo wanatengeneza banda linaezekwa vizuri, linawekwa nyavu ili kuweza kusaidia kupitisha hewa, na hapa kuku wanakaa ndani moja kwa moja, hawawezi kutoka nje wala kuweza kupata lile jua. Ingawaje ufugaji huu wakati mwingine umekuwa una changamoto kwa sababu lazima mfugaji au wewe ambao unakusudia kutaka kufuga ni lazima uwe na kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuweza kutengeneza hilo banda. Kwa hiyo aina hii ya ufugaji mara nyingi wengi ambao wana kipato cha kati huwa hawaitumii sana, labda wale wenye kipato cha juu huwa ndio wanaitumia. Ufugaji huu wa ndani kwanza unahitaji eneo dogo la kufugia, hivyo ni mzuri kwenye maeneo ambayo kuna uhaba wa ardhi, au kama una eneo dogo hapo unaweza ukatumia ufugaji wa ndani ili kuweza kufuga kuku wako. Nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya watu ambao wanafuga kuku hawa wa asili. Katika kipindi kijacho tutaendelea na mada zetu kuweza kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukaongeza kuku wengi zaidi kwenye banda lako, kwa maana ya kutengeneza mfumo mzuri wa kuzalisha vifaranga vingi zaidi, namna ya kutunza vifaranga, namna ya kusimamia mayai, ya kukusanya mayai, namna ya kukagua mayai, na tutaweza kuona ni jinsi gani sasa ndani ya muda mfupi unaweza ukawa na kuku wengi wa asili kupitia eneo dogo hilo ulilonalo. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho, tafadhali usikose kuungana nasi katika kipindi hiki cha Kuku Project, kwa maana ya kwamba kuza uchumi kupitia ufugaji wa kuku wa asili. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.